Habari wa wakati huu popote pale unapotufuatilia, karibu sana. Hii ni Hello Weekend. Hakika wakati kama huu tunapokutana Jumamosi, tunakuwa na kikao cha familia, cha kijamii, wananzengo, tunakutana, tunajadiliana haya na yale, na hivi ndivyo itakavyokuwa leo. Karibu sana. Mimi ni David Wakarungi, siko peke yangu.
Mimi ni rafiki yake David.
Ndio.
Kama uamini kata rufaa tu.
Na sio tu rafiki, waeleze bana.
Rafiki yake wa karibu.
Bado Messi, kuna sehemu utafika wewe.
Kila ifikapo Julai 30 dunia huadhimisha siku ya urafiki duniani.
Ndio. Ndio.
Wiki hii ilikuwa ni siku ya Jumatano ambapo siku hii inaadhimishwa ikiwa na lengo la shabaha la kuhimiza shughuli na mipango ambayo inakuza mazungumzo, kuelewana, upatanisho miongoni mwa marafiki.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi kwenye marafiki, unajua kuna makundi mawili.
Ndio.
Kuna marafiki hivi ni jinsi jinsia.
Jinsi.
Jinsi ke na ke. Kuna marafiki jinsi me na me, na kuna marafiki jinsi ke na me.
Ke me au me ke.
Me na ke. Hapo ndipo kwenye kizungumkuti kinapokuja. Swala la urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Wanawake wengi wanasema wanawake bwana, wanawake yani mieyusho. Yani siwezi kuwa mimi na marafiki wanawake hata siku moja. Mieyusho sana yani, wanaharibu vitu yani, mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Wanafiki sana, unafiki mwingi, umbea mwingi. Mimi marafiki zangu ni wanaume tu. Na kuna wanaume wanasema washikaji. Washikaji mieyusho sana yani. Mimi siwezi kuwa na marafiki washikaji yani.
Nani alisema washikaji vyeisho?
Washikaji mieyusho, masnichi. Yaani ukitaka mshikaji ni snitch kweli kweli yani.
Ndio.
Ana snitch hadi kwa bosi wako. Bora tu niwe na rafiki wa kike.
Na marafiki wa kike.
Lakini sisi wanazengo tunasema msituchote.
Tunaijua hiyo.
Tunaijua hiyo. Urafiki unawezekanaje kati ya mwanaume na mwanamke? Yaani inakuwaje? Mnaanzaje kuwa marafiki? Na mnakuwa mnaongea nini?
Ndio.
Mnashirikiana kwenye nini? Mnafanya nini? Na kama umeoa au umeolewa, mke wako au mume wako anasema nini?
Yani.
Yaani mimi kabisa nimeolewa afu mume wangu ananiletea rafiki yake anaitwa Rose. He!
Au wewe ni
Umeoa, mke wako anakuletea rafiki anaitwa Juma. He!
Messi, una mtoto nyumbani, katoto ka kike, kaje kalete eti huyu ni rafiki yangu.
Eti rafiki yangu anaitwa Musa.
Yaani ni rafiki tu. Rafiki yangu anaitwa Musa au Juma au hujaona marafiki zako?
He! He! Mnazungumza nini?
Na au mama wa mtoto wa kiume rafiki yake analeta, rafiki yangu yani mimi shuleni huyu ndo rafiki yangu best friend kabisa.
Mnaongea nini?
BFF.
Mnazungumza nini? Lakini kuna wanazengo wanasema hakuna urafiki bora na wa maana.
Tuacheni.
Yaani ukitaka kusikia urafiki wa faida kati ya mwanaume na mwanamke. Hakuna usnitch.
Messi. Kweli? Kweli?
Tuulize sisi.
Tutajua. Je, una BFF wako ambaye ni jinsi tofauti na wewe? Na urafiki wenu ulianzaje, unaendeleaje na mambo yanaenda vipi? Kama ameoa au kaolewa, urafiki wenu bado unaendelea na vitu kama hivyo.
Na wenza wenu wanasemaje?
Messi, mbona
Kwa sababu Harmonize anasema eti pale umesikia Harmonize?
kama marafiki zako hutaki kuwalimu?
Pale ninapokuwa single wa kwanza ni wewe. Ni best friend sasa huyo? Au ni mbadala wa usingo?
Si ndo anamjulisha kumetokea dharura mitambo.
Timu ambayo haiamini urafiki wa me na ke, mpo wapi? Tujuane.
Nyosheni mikono.
Na timu inayoamini
Umenyosha mkono au unajikuna?
timu inayoamini urafiki wa faida ni me na ke, iko wapi?
Naona umenyosha.
Tunaweza tukawa tu, yani mimi ni bora tuitane ndugu.
Okay. Okay.
Yani Wakarungi ni ndugu yangu, yani ni kaka yangu, ni dada yangu.
Hai. Mambo ya kuniita ndugu sitaki.
Yani bora tuweke undugu, sio urafiki.
Usiniite ndugu.
Au rafiki hatutoboi.
Usiniite ndugu. Sitaki kuwa kwenye ndugu. Mimi ni rafiki yako.
Mwana jopo nambari 1 ni wewe uliyepo hapo nyumbani. Tujuze kwa upande wako una mtazamo gani? Urafiki kati ya mwanamke na mwanaume unawezekana? Unaweza kudumishwa na vitu gani na unaweza ukavunjwa na vitu gani? Ni kwa nini mke au mume aamini mwenza wake ana rafiki wa kiume na wa kike na ukaishia kwenye urafiki tu, usiende sehemu yoyote ambayo ni hatarishi? Maana kuna mazingira mengine ni hatarishi. Hivyo hivyo usifike sehemu hatarishi. Ni kwa nini mzazi aamini kwamba binti yake sasa ana rafiki wa kiume? Ni rafiki tu, wanasoma naye, wanasolve KDS na KKS, kigao kidogo cha shirika na kigao
Na kumbe cha shiriki.
Nimeangalia Kombolela jana nikakumbuka Mwadawa amesema kuna KKS na KDS.
Yani
Mwanajopo nambari 1 ni wewe, 0763809770 ndio nambari yako ambayo unaweza kushiriki na sisi kwa siku hii ya leo hapa, kututumia ujumbe na kutupigia WhatsApp video call. Lakini tayari tunao wanajopo hapa studio ambao watajipambanua. Wao wapo upande gani, wanani opposers side. Yani leo ni mwendo wa speech, wa debate. Opposers side na supporters side.
Asante sana Messi.
Wakarungi ameshampata best friend wake anaitwa Eva Msaki. Ni mshauri wa kisaikolojia lakini rafiki wa Karungi kwa siku ya leo. Karibu sana Eva.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe.
My best friend.
Nimefurahi kuwa na wewe pia.
Muona Karungi anavyokuangalia.
Asante. Marafiki unawaona tu. Jamani, nilindeni.
Lakini mimi rafiki yangu kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kipindi tu, na amenitahadharisha Messi. Hii ni kwa ajili ya kipindi, sawa? Kwa ajili ya kipindi tu. Rafiki yangu leo ni Hilarius Mutege, mtaalamu wa elimu ya jamii. Ni sawa, tumekubaliana mkataba wetu ni baada ya kipindi basi. Hautakuwa tena rafiki yangu, utakuwa ndugu yangu.
Kipindi
Unaona tukitana ndugu kuna raha eh?
Hapana.
Si ndio kaka?
kuna raha.
Na Messi, mtandao ukikaa vizuri tutakuwepo na Rosada Buretha, huyu ni MC Kibibi.
MC Kibibi ni mdau wa masuala ya kijamii.
Na ana marafiki zake wengi. Kwa atatuambia hapa mambo yanavyokwenda.
Atatusimulia.
Lakini nyundo ya kwanza sasa.
Sawa sawa.
Tuanze na Bi Eva hapa. Kwanza tuelewe, kwa sababu dunia tarehe 30 iliazimisha siku ya marafiki duniani.
Okay.
Tuelewe dhana kamili ya urafiki na hasa linapohusika swala la saikolojia. Kisha tuje hapo kwenye urafiki ambao Messi naona kama vile unampa tatizo sana.
Mimi ni opposite side.
Okay, kwa urafiki kwa in terms of psychologically ni kwamba ni ule uhusiano kati ya binadamu na binadamu ambao umejengwa kwa namna ambayo inaweza isiwe ndugu, inaweza isiwe ni mpenzi wako, inaweza isiwe ni mtu ambaye kuna chembe ambayo mnakaribiana, lakini urafiki pia unatengeneza mambo mengi. Urafiki unaweza ukatengeneza undugu, urafiki unaweza ukatengeneza mapenzi, urafiki unaweza ukatengeneza connection yoyote ambayo kila mmoja anaweza akabenefit au akaweza kupata faida nayo. Yeah.
Asante sana. Na kwenye elimu jamii, kijamii, kisosiolojia mnasemaje urafiki?
Urafiki ni uhusiano wa binadamu kwa binadamu kama alivyosema mwanasaikolojia, lakini sisi tunasema unatokana na mwingiliano wetu wa kila siku kwenye jamii.
Ndio.
Inaweza kuwa kwenye shughuli zetu zinazotukutanisha au familia zetu ama mahusiano tunayoyajenga kutokana na mahitaji yetu ya kila siku.
Sifa zake tuzifahamu. Eva, tukianza na wewe.
Okay.
Yaani inakuwaje mimi nifikia tu anasema, sasa huyu ni rafiki yangu. Au unaambia mimi sitaja rafiki zako watano, nataja huyu, huyu na huyu. Kwa nini sitaji mwingine?
Urafiki sifa zake zinatokana na namna ambavyo wewe binafsi una perceive urafiki, kwa sababu kila mmoja kwenye jamii ana namna ambavyo ana perceive vitu kutokana na makuzi, kutokana na malezi, kutokana na mazingira ambayo alipo, kutokana na culture, kutokana na biolojia. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ambavyo ana perceive urafiki. Kwa hiyo sifa zitatofautiana. Kwa mfano, mtu anaweza akasema mimi sifa yangu ya urafiki ni mtu ambaye ananisaidia kwenye shida. Mwingine anasema mimi sifa yangu ya urafiki sio lazima nisaidie kwenye shida, lakini hata kwenye raha. Mwingine anaweza akasema kwamba sifa ya urafiki ni lazima labda awe amefika sehemu fulani kwenye maisha ambavyo tunakutana kutokana na social status zetu. Mwingine anasema hapana, sio lazima. Kwa hiyo inatokana na namna ambavyo mtu anaelewa urafiki kwake ni kitu gani na namna ambavyo yeye ameelewa na mazingira yake kujua urafiki ni upo kwa namna gani. Yes.
Na wale tunaotaka urafiki ni wa shida na raha.
Yes, mwingine anataka shida peke yake, mwingine anataka raha peke
Au
Ya peke yake.
yake.
hafai huyo.
Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye ana perceive. Wewe umesema hafai, lakini mwingine anaweza kusema kwamba huyu anafaa kwa sababu kuna namna anampa challenge kwenye
Okay.
Wa raha peke yake.
maisha yake. Yes, mwingine anasema huyu akikaa kwenye raha peke yake ananipa labda motisha ya kufanya kazi zaidi, ananipa motisha ya kujifunza zaidi. Mwingine kwenye shida anasema ah, huyu atanisaidia kwa sababu nataka mtu akuni comfort kipindi cha shida.
Mbona wahenga sasa walisema kufae kwa dhiki?
Walisema kufurahi kwa dhiki kwa sababu kipindi ambacho una shida ni kipindi ambacho wewe binafsi uko vulnerable na uko kwa namna ambayo unaweza kuchukua chochote kile. Kwa hiyo mtu anapokupa kile ambacho ni kizuri kipindi chako cha shida, basi huyo anakufaa kwa sababu anakujenga kwa uzuri. Lakini mwingine anaamini hata kwenye kipindi cha raha, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ambayo anaweza akaweka mipaka yake au kwenye furaha yake, mwingine anaweza akapitiliza sana, kwa hiyo anatamani mtu ambaye ataweza kumfundisha na kucontrol kipindi chake cha furaha au kipindi chake cha huzuni. Mwingine anasema kwamba mimi kipindi cha huzuni naweza kafanya chochote kile, kwa hiyo nahitaji rafiki ambaye atani comfort kuweza kupitia hayo napitia. Kwa hiyo kila mmoja ana perception yake na namna ambavyo anaona kwake yeye inamfavor kwa uzuri ule urafiki na ule ukaribu wa mtu.
Mutegeki, ndege wafananao ndio huruka pamoja. Mariam na Eva wanafanana jinsia, wanavaa sketi, wanasuka nywele, yaani hadi majukumu yao kwenye jamii Mariam na Eva yanafanana. Tuwatarajia hao ndio wakawe marafiki. Wakati Musa na Kelvin wao vile vile wanapenda michezo, wanapenda hata movie zao za kivita, kila kitu yani wanatofautiana. Tunategemea hawa ndio wawe marafiki. Lakini kwa sasa hivi na kadri muda unavyozidi kwenda hadi Harmonize anaimba ni kwamba Mariam na Kelvin ndio marafiki. Tumefikaje hapo?
Kwanza swala la tumefikaje, kwanza tuanze na huo urafiki unatokana na nini? Urafiki wa jinsi mbili tofauti unatokana na malezi ya kijamii yakoje. Kwamba kuna jamii ambayo tunaita ni kwa lugha ya wageni tunaita conservative. Kwa Kiswahili sanifu unaweza ukasema ya kizamani au ya umeniwahi.
Wahafidhina.
Jamii ya kihafidhina. Jamii ya kihafidhina ni jamii ambayo haiamini katika mabadiliko. Na jamii ambayo haiamini katika mabadiliko imerasimisha urafiki wa aina moja tu.
Sio mabadiliko chanya tunakubali, lakini mabadiliko nikiwa mtetezi wa wahafidhina, mrengo mkali wa kulia, mrengo mkali wa kulia.
Asante sana. Asante sana.
Sasa kwenye hii jamii ni kwamba haiamini kama kuna urafiki wa jinsi ke na me, na ikitokea kuna ukaribu basi unatakiwa urasimishwe haraka sana, yawe ni mahusiano ambayo yanakwenda kwenye ndoa, uchumba na hatua zake zote zinazofuata.
Na nipo kwenye ndoa sasa, nataka rafiki wa kiume
Sasa kwenye hizi jamii hakuna urafiki ambao ni wa jinsi ke na me, lakini kwenye jamii huria, malezi yako kwenye jamii huria ambayo ndio jamii yetu sasa ya kisasa sasa hivi, urafiki huo upo na ni urafiki, na ndio urafiki ambao unakuja kwa kasi sana mpaka vijijini umefika.
ya mjini mijini.
Umefika. Umefika kwa sababu
Kijijini mtu anaweza kuruhusu mke wake awe na rafiki wa kiume? Tena bodaboda.
sio kila sehemu. Mbona bodaboda?
Na utani wewe Mutege.
Sio kila sehemu, lakini umeshafika. Unajua tunaposema malezi tunazungumzia mazingira mengi sana, kwa sababu mtu analelewa na jamii nzima, halelewi na wazazi peke yake. Jirani yako anaweza akawa na mtoto wa kike akawa rafiki yako, kwa sababu urafiki unajengwa na mahitaji pia. Unajengwa na yale mahusiano ya kila siku, mnakutana wapi. Mazingira yetu ya kazi yanaweza akanipa mimi rafiki wa kike. Sasa changamoto kubwa ya huu urafiki ni mipaka ni ya wazi. Mipaka inatakiwa iwe wazi. Sasa wengi hatuna huo uwazi katika mipaka, na kutokuwa na uwazi ndiko kunakuja kuharibu urafiki kutokana na mahusiano yetu sasa ya kimapenzi tunayoingia. Mwenzangu anataka uwazi, kwa hiyo na huu uwazi hakuna. Na kwenye haya malezi, ukija kwenye msingi wa kawaida wa mwingiliano wa kila siku, hauwezi kusimama na mwanaume au ukasimama na mwanamke, yani jinsi tofauti na wewe, ukasimama naye kwa muda mrefu mara kwa mara, alafu ukawaaminisha watu kwamba yule ni rafiki yako tu. Kwa sababu malezi yetu sisi, kwa mfano jamii za Kiafrika, mwanaume amelelewa kwa misingi ambayo anatarajiwa yeye ndiye awe wa kwanza kumwambia binti anampenda, na mwanamke anatakiwa awe anayepokea, ama akubali ama asikubali. Kwa hiyo kama yeye ni mpokeaji, maana yake pale waliposimama mwanaume anaanzisha anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo matokeo ya kwamba nyie ni marafiki tu, hayo watu hawawezi kuiamini, kwa sababu tayari kuna matarajio yanayotokana na mwanamume anaposimama na mwanamke.
Lakini inawezekana.
Inawezekana kwenye jamii huria.
Tutarejea. Mimi bado, kwa sababu eti mimi nahitaji kujua machimbo ya vyombo, nahitaji kujua machimbo ya nywele nzuri. Wakarungi ataniambia nini? Nahitaji kujua hotpot mpya zilizoingia. Unajua zile hotpot sasa hivi unabonyeza tu zile chakula kinatoka.
Wakarungi anajuana na mawinga.
Wakarungi ataniambia nini?
Mawinga.
Wakarungi anaweza akawa ni winga.
Peruvian Air. Wakarungi ananiambia nini?
Wakarungi anaweza akawa ni winga.
Nina machimbo yangu ila sio ya vyombo.
Hakuna urafiki hapo.
Ya vyombo siyajui, naomba niweke wazi.
Nataka kujua hizi kucha.
Wala winga wa vyombo sijui.
Umeona aina ya kucha hizo alizonazo Eva? Ndio nataka nijue sasa hivi zinaitwaje nikapake rangi hiyo, najua nini?
Hata sijui.
Sasa
Inawezekana mtu
Masuala ya kucha vyombo
unakuwaje rafiki yangu?
akazijua.
naomba niweke wazi kwamba sijui chochote.
Unakuwaje rafiki yangu? Unakuwaje rafiki yangu?
Okay. Sasa hapa tuelewe kitu kimoja. Eva, Kwa sababu kama sasa hivi tunaona mtu anaweza kuwa na mwanamke na mwanaume ama mvulana na msichana wanaweza wakawa marafiki. Hawa watu yani wanawezaje kuhusiana katika urafiki pengine kisaikolojia?
Kwenye kisaikolojia inakuwa ni ngumu kidogo kama alivyosema kisoshiolojia. Kwa sababu gani? Hata ukiingilia kwenye theories ambazo wamedevelop au watu wa maphilosophers, mapsychologists wa zamani, kwa mfano kama hiyo ya Erik Erikson psychosocial theory kwenye mambo ya intimacy na isolation, ambako ni age kipindi cha adulthood kuanzia miaka 20 mpaka 40, ni mtu hapo anatafuta kuwa na intimacy na mtu, kutengeneza mahusiano.
Intimacy ni faraga.
Yes.
Faraga na kujitenga, isolation.
Yes, exactly.
Okay.
Kwa hiyo kwenye huo umri wa miaka 20 mpaka 40 ndio mtu hapo anatafuta mchumba, anatafuta companion wa kuanza naye maisha, anatafuta namna ambavyo anaweza akastiri hisia zake, anaweza akaexpress hisia zake. Kwa hiyo according to the research, kwa binadamu kwenye umri kama huo ni rahisi kuingia kwenye masuala ya romantic relationship between a man and a woman. Kwa sababu kwa mfano kama hata mahusiano haya ya ndoa yanaanzaga na urafiki. Unakuwa rafiki na mtu, unamjua tabia zake, unajua mwenendo wake, unakuwa comfortable around that person, unakuwa unaweza kushirikiana naye vitu vingi, unakuwa unamwamini sana. Kwa hiyo utamwona huyu ni sahihi mimi kuendelea naye kwenye maisha kwa sababu tunajuana muda mrefu. Kwa hiyo hata kwenye saikolojia hawaamini kwamba kuna uhusiano kati ya mvulana na msichana. Hata kwenye evolution theory wanasema kwamba mwanamke na mwanaume wamewekwa kwa ajili ya kuproduce. Hiyo ndo end goal. Kwa hiyo hakutakuwa na urafiki kati ya msichana na mvulana ukasema kwamba just a
Asante.
Okay, okay.
normal kama.
Ukitoka hapa unaanza mkola yako.
Sasa hiyo ni mvulana na msichana.
Yes.
Ndio maana labda nitakuuliza, ndio maana labda wazazi walikuwa na ukileta yaani wewe unakuwaje na urafiki na msichana, wanaona
Rafiki.
Exactly.
Kwa sababu end product lazima itokee.
Yes, end product ni
unaona kijana katakuja
Utasemaje rafiki wa kawaida?
produce.
kuwa na matarajio. Okay, haya mtu kaoa kaolewa. Lakini hawezi kuwa na japo saikolojia huku inakata.
Haiwezi kuwa na huwezi kuwa na rafiki na jinsia tofauti other than partner wako.
Yes, end product yenu iwe nini?
Unless labda iwe ni mfanyakazi mwenzako ambao mnakutana, lakini sio marafiki kusema kwamba mna share
Yaani sio marafiki ni mna.
Mnataka kuzalisha nini?
vitu. Yes, mnazalisha what the end.
Asi ni marafiki, mnatiana moyo, mnashauriana jamani.
Mzalishe nini? Yaani lazima kuwe na end product.
Kwa sababu lazima automatically hata biologically kuna namna wewe kama mvulana uta grow romantic feelings au yule msichana ata grow romantic feelings kutokana na licha ya
Kwa sababu urafiki inabidi mshikane mikono.
Yaani
kushikana
Mimi nashikana mkono leo na
mimi
ile tu wewe umekaa umejisikia vibaya, labda unapitia through a lot.
mutege kesho, kesho kutwa.
Amekuja hapa kaka anakucomfort, anakuambia jamani pole, sijui anakutreat vizuri.
And comfort. Asante.
How will you feel?
Nampa bega la ku
Exactly. How will you feel?
Na kwenye ndoa kuna shida pia.
Ehe.
Shida imetokea kwenye ndoa, eti mimi naenda namwambia Wakarungi.
Sasa sina kuelekeza na shauri.
Namlilia. MC Kibibi yupo.
Msiachane, mpendane.
MC Kibibi ni supporters, yupo upande wa Karungi. Kwa hiyo usijali.
Ndio. Mimi kwa sababu unaona inawezekana.
MC Kibibi, habari za wakati huu, karibu sana.
Asante sana Mercy, za kwako.
Salama, tunaambiwa wewe ndiye unayeongoza kuamini urafiki wa mwanamke na mwanaume unawezekana. Twende kazi. Kwa nini?
Yes, unawezekana kwa sababu kama mimi na mwenzangu tutajiwekea mipaka ambayo inaeleweka, japo mara nyingi huwa haisemwi sababu ya kwa nini tuko kwenye uhusiano huu wa urafiki, lakini mara nyingi kama kuna mipaka ya kuheshimiana ni rahisi tu, lakini pia ni muhimu kama aidha mmoja kati yenu ana mahusiano dhabiti ambayo hayatetereki, lakini inawezekana. Mimi nimewahi kuwa huko na hata sasa nipo huko, lakini kunakuwa na sababu ambazo zimetukutanisha. Inaweza kuwa kazi, labda masomo, au wengine tu tumekutana huko mtaani, lakini ni muhimu kuwa na misingi ambayo iko wazi, japo haisemwi. Yes.
Nakufahamu na binti yako tunamfahamu, amewahi kuja hapa Hello Weekend.
Mhm.
Anaendeleaje kwanza?
Mhm. Anaendelea vizuri, yuko shuleni sasa, kidato cha kwanza.
Nakufahamu una familia, ni mama wa familia, una mwenza wako anakukubalia wewe kuwa na rafiki wa jinsi nyingine, hali inakuwaje? Na yani ulimwelezaje hadi anakuelewa kwamba huyu ni rafiki yangu?
Nisamehe, sina mwenza Mercy, lakini inawezekana, ila tu angalizo ni kwamba ni lazima kuwe na misingi thabiti ya kuheshimiana na mipaka. Haupaswi kuvuka mipaka. Hapo mlikuwa mnazungumza kwamba ni muhimu Yani alikuwa anajaribu kuelezea kwamba hapo nimesema mahusiano thabiti, kuna mtu ametangulia kusema kwamba kama una stress za mapenzi unakuja unamuelezea fulani, anakucomfort then anakuwa kama ndio sehemu ya kukumbatia. Ni kweli inawezekana. Ndio maana nasema ni muhimu kuwa na mahusiano thabiti, lakini inawezekana. Angalizo ni kwamba kama una mwenza wako, ni muhimu uwe muwazi kwa mwenza wako kuhusiana na mahusiano ya urafiki ulionayo na mtu, alafu ndio muweze kuendelea. Lakini kama hauna uwazi, hauna mipaka, utampa shaka huyo mtu ambaye uko naye. Yes.
Kwa hiyo wewe rafiki yako wa kiume ni una uhakika kabisa yani hatutochanga harusi yani.
Hamtachanga, hamtachanga.
Yeye ana mahusiano yake, ana mwenza wake yeye.
Ehe. Ana mahusiano yake ndiyo.
Na mwenza anakuelewa tu kama ni wifi tu.
Na yes, na sijawahi kutiliwa shaka. Mhm.
Okay, labda mi naomba niulize hapo, tupe uzoefu wako, kwa
Wakarungi.
Ehe.
sababu kidogo wanawake wanakuwaga na ile ya kuhofia sana
Sisi
Mm.
ya.
kabisa sana.
Kwa hiyo labda
Mm.
utupe mwanzo hapo ilivyokuwa.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu umekuwa naye na urafiki, pengine alikuwa tayari keshaoa au kabla hajaoa, ambaye ni rafiki yako.
Kabla ya kuoa na baada ya kuoa bado urafiki unaendelea kama kawaida.
Ah, okay.
Yes, nina mfano huo.
Kwa hiyo mke kaukuta urafiki yani ndoa imekuta urafiki, tunaweza tukasema hivyo.
Mm. Mhm. Wapo ambao yupo ambaye ndoa imekuta urafiki na yupo ambaye mimi nilikuta ndoa.
Ndio. Na sasa okay, tuje hapo kwa sababu mnapokuwa ni marafiki kabla hajaoa, pengine kuna namna urafiki unavyokuwa, japo mnakuwa mna mipaka hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya kuwa ameoa, mnatanua wigo wa mipaka na inakuwaje ili kuhakikisha basi wifi anakuwa yuko ana salama na hakushuku wewe?
Mhm. Mhm. Okay, kama mlikuwa na mipaka ambayo tunasema iko specific, wala hakuna haja ya kusema kuna mahali utaedit au utapunguza, lakini mipaka, yani cha muhimu ni mipaka, boundaries wazungu wanasema. Mipaka ndio kitu cha muhimu kwenye uhusiano wowote ule, uwe ni wa kimapenzi, uwe ni wa kirafiki, ni mipaka ya kuheshimiana. Lakini uwazi, kama kulikuwa hakuna mtu akaja mtu, mweke wazi, huyu ni rafiki yangu kwa sababu hii na hii na hii. Najitahidi mara nyingi unapofanya mawasiliano na rafiki yako kusiwe na kificho chochote, yani asiwe na shaka yoyote. Changamoto kubwa ya watu wengi wanaficha yanayoendelea, yani anazunguka zunguka tu, hataki kuweka wazi nini kinaendelea kati yake yeye na mtu fulani. Lakini kama kuna mipaka, kuna uwazi, hakuna shaka.
Nimeuliza hapo kwenye swala la mipaka kwa sababu kwa mfano kama mimi sijaoa naweza nikapigiwa na rafiki yangu tukaongea usiku kwa sababu anahofia hakuna mtu tayari keshaoa.
Mhm, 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 mhm,
Hata simu kuna muda wa kupiga simu, labda kuna hiki kinakwendaje, mkikutana lazima yule awe anajua.
mhm, mhm.
Yani nataka kujua hapo kwenye mipaka inakuwaje.
Okay. Urafiki wowote una sababu za kuwakutanisha. Kwa mfano, yuko mmoja ambaye tulikutana kwa sababu ya kazi, yaani ni urafiki kwa sababu ya kazi. Mimi ni MC, nafanya kazi na watu wengi, si ndivyo? Sasa yule tumekutanishwa na kazi. Kuna wakati mwingine unapata kazi, alafu kuna kitu tu cha lazima kinakusukuma wewe upige simu, labda ni saa 5, ni saa 6 usiku, huna namna, huwa napiga kama mimi huwa napiga na haijawahi kueleweka vibaya na haijawahi kuacha kupokelewa. Yes.
Okay, nazungumzia kwa huyu ambaye ni rafiki na ndoa imekuta urafiki. Je, simu inaweza ikapigwa anytime ukatext, yani inakuwaje hapo?
Mm-hmm.
Na kama mna ratiba ya kutoka lazima huyu aidhinishe ama mnaweza kutoka kawaida, so ndoa simekuta urafiki?
Ambaye Of course kwa asili ya kazi yangu hakuna simu ambayo imewahi kunisukuma kutoka na mtu ghafla usiku. At least labda ingekuwa ni kama kazi yenu ya uandishi wa habari, mnaweza kutoka ghafla usiku, na ni muhimu mtu amweke wazi mwenza wake kwamba hii ni kazi, muda wote ni hivi na hivi. Lakini kwa kazi yangu mimi haijawahi kutokea kwamba nampigia then tutoke usiku huo, lakini naweza kumpigia kwa ajili ya maelekezo ya kazi ambayo tunapaswa kuifanya asubuhi kesho.
Na kuna namna huwa, kuna muda huwa mnakaa pamoja, mnaweza mkaa mnajadili, mnapata juisi sehemu, mke wake anakuwa anafahamu au ni kawaida tu?
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Anafahamu ni uwazi, ni muhimu kuwa muwazi.
Anajua hadi ajenda. Ndio.
Ajenda za kikao.
Anafahamu kwa sababu of course kazi zetu sisi sio confidential.
Si akawa anajadiliwa yeye.
Labda mara nyingi huwa sisi imani tu za kibinadamu kwamba nimepigiwa simu labda, halo, tuna kazi ya harusi siku fulani. Mara nyingi kama sijatumiwa advance huwa nashindwa kuwaambia watu wengine ninaofanya nao kazi. Labda naweza kumwambia mmoja kwa sababu ya kazi ambayo anapaswa kuifanya kwamba anatakiwa awe tayari tayari, lakini nikimwambia hata yeye anaelewa kwamba tunasubiri, namwambia kabisa hatujapewa advance. Yeye ataangalia mwenza wake ana imani gani, atamwambia. Lakini hayo ni masuala ya kibinadamu tu hivyo, lakini ni muhimu kuwa muwazi. Nashikilia hapo.
Asante, tutarejea kwako hapo MC Kibibi ili uendelee kuja kututoa hofu ambao hatuamini.
Asante sana.
Yaani MC Kibibi kapiga asubuhi, MC Kibibi kapiga mchana. Who is MC Kibibi yani? Kwa nini wasipige wakina David?
Kuna mmoja anampigia mpaka huwa anawaza mke wake anafikiri nini, labda ni mwelewa zaidi. Kwa naamini hivyo ni mwelewa.
Ngoja baadaye tutarejea kwako ili tujifunze huo uelewa.
Okay.
Tumezungumza na wakazi wa Singida.
Singida, ya.
Nao wana mtazamo wao katika hili urafiki kati ya mwanamke na mwanaume.
Huo hauwezekani. Ni kwa sababu hauwezi kuwa na mahusiano, hauwezi kuwa na urafiki na mwanamke kwa sisi wanaume bila kuwa na mahusiano, kwa sababu sisi hapo hisia zetu moja kwa moja huwa tunazoea kwa nini kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni ngumu kuwa na nani na urafiki na mwanamke halafu bila kuwa na nini, kuwa na mahusiano ya kimapenzi ni ngumu. Hapana, kwa sababu hapa tu kikazi, hapa kikazi inawezekana kuwa na urafiki, lakini tofauti na hapo ni ngumu kuwa na rafiki na mwanamke bila kuwa na mahusiano yoyote.
Unawezekana. Wangapi tunaona ni marafiki na wahusiani kimapenzi? Inategemeana. Unajua, mkishaamua kuwa marafiki, marafiki kama marafiki, hisia za mapenzi mnaweka kando, na mkishajiwekea mipaka ya urafiki, hata hizo hisia haziwezi kuingiliana kati. Sio mbaya, mapenzi huanza na urafiki pia. Kwa hiyo ikitokea basi mnaliunga.
Ndiyo, inawezekana kulingana na vile mnavyoishi. Kwa mfano sehemu ambazo mnafanya kazi, kuna sehemu wanafanya kazi wanaume na wanawake, na unakuta wanafanya kazi moja. Kwa hiyo inawezekana kuwa una urafiki kwa kushirikishana, kushauriana, ili kazi ziendelee. Tuliishi maisha ya kawaida kwa kushirikishana, kushauriana na vitu vingine bila kuhusisha mapenzi.
Kishakuwa karibu na mwanamke bana, ni ngumu sana, labda kama ni ukaribu labda wa kibiashara, lakini ule urafiki tu wa kawaida sio rahisi mwanamke kuwa na ukaribu sana na mwanaume alafu bado tena hamna hisia za mapenzi. Inaweza ikawa kwa muda, lakini mwisho wa siku mkadondokea kwenye swala la mapenzi. Maana mapenzi yanaweza kaanza na urafiki.
Wanaume wana ile tamaa, tuenze urafiki urafiki, mwisho wa siku anakuapproach. Kwa hiyo urafiki wa mwanaume na mwanamke.
Inawezekana mkawa marafiki, mnatembea pamoja, yaani mnachati vizuri, mnaongea vizuri pasipokuwa na mahusiano. Nina rafiki wa kiume, tuna miaka 2. Hajawahi kuniuliza kuhusu hisia za mapenzi. Tunapendana lakini tu ni marafiki tu wa kawaida.
Na bado wanapendana. Nyie mnasema nini?
Mpaka siku akiolewa huyo kaka atamuuliza, umeolewa? Ndo atajua.
Kuna mtu pale kasema tunaliunga.
Yaani ikitokea labda watusaidie hapa kutuelewesha. Kwa sababu unajua Messi, watu kufanya kazi sehemu moja haimaanishi kwamba ni marafiki.
Yes.
Na kazi zenu zinaweza zikahitaji muwasiliane sana, lakini haimaanishi kwamba ni urafiki.
Ila kuna wengine wanakuwa marafiki kwa kufanya wamekutana kazini.
Wanakuwa marafiki. Labda tuelewe zaidi hapa dhana ya urafiki. Kwa sababu watu wanaweza kuwa wanafanya kazi sehemu moja na wanahitaji kuwasiliana. Jamani, boksi kadhaa zimetoka, ngapi zimetoka? Yaani unakuta Messi kama mtu ana mchumba, labda kwa siku hiyo atawasiliana mara tatu, lakini hao ambao wanafanya kazi wanaweza kuwasiliana hata zaidi ya mara 20.
Anawasiliana mara nyingi.
Kwa sababu ya nani? Tuelewe hapo.
Tuelewe hapo na mtoe maoni yenu kuhusu haya Singida.
Kuwa karibu, kuwa karibu sababu ya kazi na urafiki.
Kuna tofauti ya kuwa karibu kwenye kazi
au biashara
na kuwa marafiki. Kuwa karibu kwenye kazi maana yake uhusiano wenu umejengwa na zile activities ambazo zinafanyika pale kazini. Mnafanya kila siku, labda anahitaji kuwasiliana na wewe ili mimi kazi yangu iende. Yaani bila wewe mimi kazi yangu itasimama. Kwa hiyo lazima tutaweka mawasiliano, lazima tutakuwa tutaongea sana. Na kuna tofauti ya urafiki pale ambapo mimi nakuja ninaongea shida zangu, ninakuwa muwazi kwako about myself, my personal life, my personal behaviors, my personal activities ambazo zinanifanya mimi niwe mtu kama Eva au kama yes, Wakarunge.
Ah, okay. Wakarungu.
Kwa hiyo tofauti kwamba kuwa na mtu kazini ambaye unaongea naye kuhusu kazi ni tofauti na kuwa na rafiki ambaye unawasilisha hisia zako, anakuona kwenye wakati ambao unamuhitaji, wakati ambao wewe binafsi kuna mambo yako ambayo ni personal, huwezi kushare na mtu yoyote zaidi yake, unamwamini kwa kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Kwa hiyo usiseme kwamba unaweza kuwa rafiki na mtu kwa sababu unafanya naye kazi. Yule ni lazima kazi yako wewe iende kwa sababu yake. Bila yeye huwezi kuendelea kufanya kazi yako vizuri. Lakini kwa rafiki sio lazima awe kwenye kazi yako, na wala anaweza asihusike kwenye kazi yako, lakini anahusika kwenye maisha yako binafsi 100%. That's the difference. Kwa hiyo kama kuna mtu kwenye kazini kwenu ambaye unamhusisha maisha yako privately na wewe binafsi 100% na bado mnafanya kazi, huyo unaweza kusema ni rafiki yako. Lakini kama humhusishi your personal life na kila kitu ambacho kinaendana na wewe binafsi yako na mnafanya kazi, huyo sio rafiki yako. Huyo ni mfanyakazi mwenzako.
Kwa hiyo kumbe rafiki kuna mpaka fulani anaweza akauvuka akaja katika vitu personal vya kwako.
Yes. Exactly, yeah.
Ah, okay.
Lakini mfanyakazi mwenzako hawezi kuvuka huo mpaka.
Ah, unamwambia heshima jamani, heshima, heshima.
Atakuwa na wewe binafsi huwezi ku expose kwake. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Yes.
Haya, sawa. Mutegeki, zungumzia kile ambacho tumekisikia maoni kutoka Singida.
Mimi nina vitu vingi sana vya kusema kutokana na kile kitu. Kwanza nimempenda yule mwanaume wa kwanza kabisa. Yaani alinyoosha maelezo.
Alinyoosha.
Ule urafiki
Ndio.
Haupo.
hakuna.
Haupo.
Harmonize alisema pale kwamba nikiwa single wewe ndo wa kwanza kukufuata. Maana yake hauna mtu anayekuclose. Hamna anayekufunga hapa kwamba unaenda wapi au unaongea na nani. Ndio maana unamfuata. Kwa hiyo urafiki wa mume na mke unawezekana mkiwa single jamani. Mkiwa single inawezekana. Ukiwa kwenye mahusiano, naomba niseme kitu kwa uwazi. Kuna theory au kuna nini? Kuna falsafa inahusiana na mahusiano. Mahusiano ni power.
Yeah.
Mahusiano ni mamlaka. Sawa? Ukisikia mtu anakuambia mpenzi wangu, mchumba wangu, mume wangu, ile wangu ina mamlaka ndani yake.
Au rafiki yangu.
Yani ukisikia ushasikia wangu, maana yake nafsi ya kwanza ni mimi, wa kwangu, maana yake kuna mamlaka ndani yake, si wa mwingine. Umenielewa? Kwa hiyo ile kitu ina apply kila sehemu kwenye maisha yetu. Ndio maana ukimuona mtu mpenzi wako amesimama na mtu mwingine, unapata na mashaka. Kwa nini una mashaka? Ni wangu. Ile wangu ina nguvu sana. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na urafiki kwa sababu unapothubutu kuwa na ukaribu na mtu mwingine unamtia mashaka mwenzako. Na mahusiano siku zote au uchumba, ndoa na kadhalika, inahitaji kuwe na clarity, kuwe na uwazi wa hali ya juu sana ambao huwezi kuwa nao wakati uko kwenye ndoa. Nataka ni wa lugha ya mtaani ni wasanue. Mamlaka haya tunawazungumzia kwenye mahusiano yanatokana na nguvu ya kile ambacho nie mnacho kama nia baina yenu. Na hii nia ndio inayopelekea kuna mipaka lazima iwekwe. Mimi nikimrifaa yule mwanaume wa kwanza, kama mke wake au mpenzi wake kama hajaoa alikuwa na marafiki wa kiume kabla yake, akiwajua lazima atamwambia hawa kuanzia leo ni washikaji, ni watu uliowahi kufahamiana nao, sio tena marafiki. Kwa sababu kuna msemo mmoja Instagram ni wa kawaida tu lakini una maana nzito. Binti anawauliza mabinti wenzie, wewe una urafiki gani na mpenzi wangu ambao mimi siwezi kuwa nao kwake? Yaani wewe una ofa kipi ambacho mimi siwezi kukiofa? Inakupa picha nzima ya wivu na inakupa picha nzima ya kwamba mimi ninatosha. Kama anakuhitaji atanifahamisha, na atanifahamisha kwa uwazi kabisa. Na kwenye karne hii, jamii hii huria tulikuwa tunaisema tangu mwanzo, watu sio wawazi kwenye huo urafiki. Inawezekana kweli una nia njema, lakini kama sio mwazi huo urafiki hauwezi kuwepo.
Lakini sasa kuna mwingine unaona kama anavyosema MC Kibibi. Kwa mfano mimi sifahamu mambo yote ya UMC, mambo sijui ya PA, sijui kwenda dini, yani sifahamu. Kwa Kwa hiyo mimi siwezi kuofa hivyo vitu kwa huyo mume wangu au huyo mwenzi wangu, na ndio maana inabidi awe na rafiki ambaye kuna namna wanafahamu vitu kwa pamoja,
Nadhani Messi labda hapo isitumike neno rafiki.
Messi huyo sio rafiki.
awe tu partner.
Ni mbia, ni partner.
Huyo yes. Ni mtu ambaye yani kuna kuhitajiana kikazi kama ambavyo ilikuwa tangu shule unasoma Messi, kipindi usichokielewa una mtu wa karibu ambaye anakijua.
Ni mtu ambaye unafanya naye kazi.
Lakini sasa ipo hivi, kuna baadhi ya watu ni ubia sawa, hata kazini kuna, lakini kuna yule ambaye unamwamini zaidi, yani imefikia tu mnakuwa ni marafiki kwenye hiyo kazi. Kuna baadhi ya vitu yani anafanya kiurafiki, yani hiki kitu nitakikosa kwa Eva, lakini nikienda kwa Mariam nitakipata, sababu Mariam ni rafiki yangu. Yani kuna hadi simu anasema ili jambo Wakarungi ampigie Mariam ndo atatukubalia sababu ni rafiki yake, ni la kazi, lakini sababu ni rafiki yake. Kwa kuna baadhi ya vitu vya kuofa mimi mke wake hawezi kuviofa.
Yani unachanganya kuna kuofa sawa na kuna personal feelings zinakuwa attached. Kwenye urafiki kuna ukaribu ambao unahusisha hisia na uwezo wa wewe kuexpose mambo yako binafsi kwa huyo mtu. Ndicho alichokisema Eva hapa. Tunaenda zaidi ya mahitaji.
Ndio ninachokisema Mutege ni kwamba nahitaji kuwa na rafiki ambaye tunafanya naye kazi kwa pamoja zinazoendana, kwa sababu anayafahamu maisha yangu.
Yaani kuna mstari fulani mtu anaweza akau.
Nikimwambia kwamba hili dili nahitaji tulipwe 600,000, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba mwezi huu mimi nalipa ada au kuna pesa naihitaji, sababu si anafahamu mambo yangu huku nyuma, ataniunga mkono kwamba hili dili twende na nini na 600,000, tofauti na yule mwingine ambaye hafahamu maisha yangu atasema amna 550,000 inatosha. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Mimi okay, unaenda una
Hilo dili analolisema lipo. Na hao marafiki ni sahihi kabisa wapo. Sawa, lakini wanahitaji uwazi wa hali ya juu sana na marafiki hao ni wachache sana. Yaani ni wachache sana.
Messi, kabla hujasoma maoni, tuzungumzie kwa sababu tukiangalia experience ya maoni ya Singida, wanaume wote ni kama wanatilia mashaka uhusiano wa mwanaume na mwanamke.
Kwa sababu huwa mnajua mnachokitaka kwenye urafiki.
Ni kwamba wanaume huwa wana matarajio kwamba sisi ni marafiki,
Safi kabisa.
Sisi huwa tunaamini ni wa kawaida.
lakini ikitokea ABCD, okay,
Yes.
Naweza kapeleka huko.
Yes. Mwanamke anaweza asiwe na matarajio.
wanawake wanakuwa wana matarajio.
Yeah, mwanamke anaweza asiwe na matarajio, lakini mwanaume back of his mind subconsciously anamtarget yule dada awe naye kwenye mahusiano.
Most, yeah.
Yaani hiyo ni 98%.
Wanaume mnajua mnachokitaka kwenye urafiki.
Asilimia kubwa target inaenda kule.
98%.
Messi sio kaanza
Kweli, nyie mnajua mnachokitaka.
kwamba ikitokea
Yes. Mnatuaminisha.
hakimu mfawizi. Lakini okay, labda hebu tuelewe hapo. Kwa hiyo mwanamke yeye hana matarajio katika, anaweza siwe na matarajio.
Anaweza asiwe na matarajio. Yeah.
Ndio maana unaweza kukuta mume wa mtu ukiwa karibu na mke wake, wewe una urafiki gani na mke wangu?
Yes.
Anauliza hivi.
Anakuuliza wewe.
Yes, kwa sababu yeye anajua kabisa kama yeye ni mwanaume kwamba nikiwa na ukaribu na mwanamke yeyote, it's either kuna kitu na kitarget ambako it's a romantic relationship at the end of the day.
Ni sawa na kutembelea mua. Kuna muda utaukula tu.
Yes. Kwa hiyo automatically yule mwanaume hawezi kukuruhusu wewe kuwa karibu na
Naomba nisome maoni.
Okay. Kwa hiyo unaleta jamani, vijana msilete ukaribu na wake za watu.
mke wake.
Naomba nisome maoni, na nachoshukuru Mungu kuna maoni ya supporters na opposers, alafu tutakuja kwa speaker mwenyewe kibibi. Tutaenda. Si sawa?
Okay. Sawa.
Anasema anaitwa Samuel E. Mfinanga kutoka Handeni, Tanga. Anasema jamani, inawezekana kabisa. Kwangu mimi binafsi ni mfano mkubwa na kila mmoja swala ni kila mmoja tu achambue nafasi yake kwa mwenza wake na mipaka, maana sio kila mwanamke au mwanaume ambaye utakuwa naye karibu jamani mnaelekea kwenye mahusiano ya kimapenzi. Asante. Huyu anasema ndio, kuna uwezekano wa urafiki kweli kati ya mwanaume na mwanamke, lakini mafanikio yake yanategemeana uwazi, mipaka, heshima, kukosekana na mvuto wa kimapenzi, mawasiliano ya wazi, uelewa na matarajio ya kila upande. Changamoto kuu ni mvuto wa kimapenzi, wivu wa mapenzi na matarajio yasiyoeleweka, lakini kwa ukomavu na uaminifu urafiki wa kweli unawezekana.
Messi, rudia hiyo message.
Anasema hivi.
Matarajio yasio. Rudia.
Anasema ndio, kuna uwezekano wa urafiki wa kweli kati ya mwanaume na mwanamke, lakini mafanikio yake yanategemea uwazi na mipaka ya heshima, kukosekana kwa mvuto wa kimapenzi, yani kabisa, yani unajua kila mtu, kwa sababu nyinyi wanaume mnafahamu staili zenu yani.
Ndio.
Yani mimi ni mtu wa nyama nyama. Kwa hiyo kama nipo na mifupa inawezekana akawa rafiki yangu kabisa. Mimi sio vitu vyangu
Hii
Sio vitu vyako.
mimi ni mtu wa nyama nyama.
Sasa niongee kwa kodi hapo.
Hii ni maajabu.
Wewe usijali.
Anasema mawasiliano ya wazi, uelewa wa matarajio ya kila upande. Anasema changamoto kuu ni mvuto wa kimapenzi, wivu wa mapenzi na matarajio yasiyoeleweka. Lakini kwa ukomavu na uaminifu urafiki wa kweli unawezekana.
Unawezekana.
Haya, binafsi anasema urafiki wa ke na me upo, ila inategemea malengo ya urafiki huo. Kiufupi, hakuna kisichowezekana. Naitwa Halili Kachuru kutoka Korogwe, Tanga. Anasema naitwa Zakeo kutoka Mbeya. Urafiki wa mwanamke na mwanaume upo, mfano mie mwenyewe nina rafiki yangu na hatuwezi kudeti hata siku moja. Ndio yale yale, yani sio vitu vyake.
Yeye anasema hawezi kudate.
Yani hapo sasa unaweza kuta wewe mwanamke unasema sio pigo zangu, alafu yeye anaona wewe ndo wa ndoto.
Je, rafiki yake ana
Anasema kiukweli urafiki baina ya jinsia mbili unahitaji watu timamu sana, wenye akili timamu na wanaotambua mipaka yao. Kama akili zenu zinayumba, hamwezi.
uzuri wa akili na hisia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wanaelewa.
Moyo unataka
Hapo kwenye tofauti wamekutana vizuri kabisa.
Yaani profesa, penzi linamshinda profesa.
Tofauti.
Ana GPA ya 4 nukta.
Anasema naitwa, lakini penzi limemshinda. Anasema naitwa Bernard Yusuf wa Dar es Salaam. Urafiki huo wa mwanamke na mwanaume upo, ila inategemea mlivyoanza maelewano yenu hadi kuzalisha urafiki. Hivi jamani, kuna watu hapa wanaanza kutudanganya. Mnavyoanza urafiki kuna maelewano waga tunaweka.
Hapana.
Hamna.
Urafiki ni automatic.
Nani, urafiki sio mkataba.
Hakuna siku mnaweka mkataba.
Sio mkataba.
Kwa hiyo msitudanganye eti mna maelewano, hamna mkataba.
Sio usajili wa Simba na Yanga.
Naomba nisome opposite side.
Ndio.
Anasema hakuna urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume, zaidi linatumika neno urafiki ili kulainisha tu, kuna jambo analolitaka hao. Anaitwa Phil Mnyasa kutoka Njombe mjini. Huyu anaitwa Ganai Michael. Kwangu mimi siamini kabisa urafiki wa mwanaume na mwanamke, na kama upo mwisho wake huwa ni pabaya haswa. Kwetu sisi wa ngozi nyeusi mara nyingi unakuwepo kimtege mtego tu. Kama utadumu mara nyingi ni baada ya upande mmoja kumwambia mwenzake ukweli kuwa mimi ni dada yako au kaka yako. Ndio maana nikasema undugu sawa. Yaani mimi natamani tu nipate madada na makaka wengi. Anasema ujumbe wake ni mrefu. Anasema kunaweza kuwa na urafiki wa kweli kati ya mwanamke na mwanaume, lakini kwa masharti fulani, mipaka, uwazi. Changamoto zinazojitokeza ni kwamba hisia za kimapenzi zikija, wivu ukija, mwisho kabisa ni ngumu kuwa na urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu mara nyingi unapelekea kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mambo vipi? Anasema urafiki kati ya me na ke tena ni haya, sawa. Haya basi hivyo naona ujumbe ni watu wengi sana, natamani ningesoma wote, lakini nilikuwa najaribu kusoma walio tofauti tofauti.
Ndio. Wanakubaliana na kutofautiana 50 kwa 50.
Ila mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Labda Kibibi kama ataokoa jahazi lake. Yupo Kibibi amerudi?
Tusaidie. Turudi kwa Kibibi. Nitamani nimalizane na Eva kidogo afu tuende kwa Kibibi.
Sawa sawa. Sawa.
Eva, lakini kuna wadada ambao unakutana nao anakuambia mimi marafiki zangu huwa ni wa kiume tu. Mambo yake yananyoka na nini. Na mwingine ni mkaka anasema mimi marafiki zangu ni wa kike tu na hakujawahi kutokea chochote lolote. Ama kisaikolojia, ama kuna aina ya watu wanaweza kuapply kitu kama hicho au ikoje hii?
Ndio maana nikisema according to our cultures, makuzi ambayo tumekuwa, jamii ambazo tumekuwa nazo, kurasimisha urafiki wa mwanaume na mwanamke ni ngumu. Kama hapa mwanasosiolojia alivyosema kwamba end goal ni mwanaume amtongoze mwanamke waweze kureproduce. Kwa hiyo huyo anayesema kwamba mimi na marafiki wengi wa kiume au mimi na marafiki wengi wa kike, kuna kitu ambacho it's either ana aim. Mwingine labda ametoka kwenye mazingira ya kulelewa kwamba amelelewa na wanawake tupu. He's the only man in the yes, psychosocial stages.
Psychosexual stages, yes.
Kwa hiyo amekaa na wanawake tupu. Kwa hiyo ameshazoea kampani ya wanawake. Kwa hiyo huyo at least anaweza pia akawa na tabia ambazo haziwezi zikawa za kawaida kidogo.
Saika. Hajaacha kitu kabisa.
Yes. Lakini mwingine anaweza akawa nazo lakini akawa ni ngumu yeye kuassociate na wanaume wenzake kwa sababu amezoea mazingira ya wanaume.
Ya wanawake.
Mwingine amekuwa kwenye nyumba ambayo she's the only girl. Kalelewa na kaka kama 6, 7, kwa hiyo ameshazoea company ya wanaume na inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na urafiki wa wanawake wenzake. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawepo kutokana na namna ambavyo amekuzwa kwenye mazingira yake. Lakini apart from that, most of our society haiwezi kurasimisha urafiki kwa sababu wanajua kabisa the end goal, hata wale marafiki zake huyo dada ambaye amekuwa kwenye engo ya kuwa na makaka wengi, kuna mmoja kwenye hilo kundi anampenda. Lakini yeye anaweza asiwe na fikra kwamba huyu mtu ananipenda. Kwa hiyo yule kaka akiona amekosa chance, kunakuwa na mkanganyiko, automatically ata separate. Kwa hiyo hapo urafiki utavunjika kwa sababu yule mwingine mawazo yake yamekuwa tofauti.
Asante sana. Turudi kwa MC Kibibi.
Asante sana Eva. Kibibi.
Alafu Kibibi atuambie pia na marafiki wa kike.
MC Kibibi. Hebu tuambie, kwa sababu hapa kuna watu wanaibua hoja za kwamba urafiki wa mwanamke na mwanaume unawezekana kama kuna mipaka.
Ndiyo.
Swala la mipaka, hii mipaka tunakubaliana Ama ni mtu anakuwa nayo kichwani na mwingine ana mipaka yake kichwani, ama wapi?
Na inakuwaje huyu anaheshimu hii?
Inakuwaje? Tuna hii mipaka tuna ili iwe common, tuongee lugha moja.
Of course mipaka huwa haisemwi kama nilivyotangulia kusema, lakini ni muhimu kujua nini kimewakutanisha mpaka mkawa marafiki. Kwa hiyo kwa kujua ile ndio mipaka na heshima inaanzia hapo. Heshimu ambacho kimewakutanisha, hicho tu ndo kitawasaidia kufika mnapotaka kufika.
Una marafiki wa kike?
Ninao wengi.
Sasa mzani wako upoje kati ya wa kike na kiume? Wapi unaona ni bora yani? Kuna namna
Kwa namna nilivyoishi kwa mimi, wa kiume ndo wamekuwa wengi zaidi, na ni kwa sababu tu nafikiri labda sijui ni malezi au watu ninaokutana nao. Mimi nimekuwa nikiwa naambatana sana na kaka yangu. Kwa hiyo kama tunaambatana na kaka, maanake tunaambatana na rafiki zake. Yes, tunatoka shule niko na kaka, nisipokuwa naye akiwahi nyumbani ujue siku hiyo nitachapwa. Kwa hiyo ni lazima niambatane naye. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa marafiki wa kiume wamekuwa ni wengi zaidi au wamekuwa ni wazuri zaidi, na pia confidentiality. Wa kike sisi wengi kidogo uwezo wa kuhimili mambo hatuna, lakini pia urafiki kama urafiki sio mazoea. Labda wengi tunafananisha mazoea na urafiki. Urafiki sio mazoea, mazoea ni tumezoeana, lakini urafiki ni mbali zaidi, tunafahamiana mpaka mfumo wa maisha yetu. Kama tunafahamiana mpaka mfumo wa maisha, kuna vitu vingine ni siri ambayo unapaswa kunitunzia mimi. Kwa hiyo kwa sababu wa kiume wengi wamekuwa, yani confidentiality yao ni kubwa, basi nimekuwa nafikiri kwangu
Si wanaiki wanakoromeo.
Sio kwamba wasichana ni wabaya, hapana, lakini ile level ya confidentiality basi ndio imenifanya sana nikutane na wanaume. Labda pia huku ukubwani ni kwa sababu ya asili ya kazi yangu. Mimi nikifanya kazi na mpiga picha, mpiga picha ni wa kiume, nikifanya kazi na DJ, DJ ni wa kiume. Kwa hiyo najikuta pia sina mazingira mengi ya kukutana na wasichana. Sio kwamba wasichana wanaopiga picha hawapo, lakini si wengi. Kwa hiyo tunapofanya uchaguzi wakati mwingine tusikutane nao.
Sawa sawa, MC Kibibi.
Yes.
Na ndio hicho alichokuwa mkizungumza Eva, mazingira uliokulia yanaweza yakaamua uwe na marafiki wa aina gani. Umeona anakwambia alikuwa anashinda na kakake.
Ndio. Sasa urafiki kwa sababu unatokea hata ukubwani. Kwa wenza, inapotokea mwenza, mimi nimeoa au mke wangu ndio hivyo nimemoa, urafiki wao unapaswa kuweje ili jamii ielewe, hao ambao wapo katika ndoa na vitu kama hivyo.
Kwanza tukubaliane kabisa kabla hata tujasema unatakiwa uweje, inategemeana na mwenzako anataka nini. Kwa sababu ukishaingia kwenye mkataba wa ukishaingia kwenye mkataba wa maisha na mtu, anachokiamua unachokiamua, mnakaa mnakubaliana.
Kuna mwingine hataki mambo ya urafiki na jinsi tofauti. Okay.
Ukiona mkubaliani, maanake uko tayari kuthreat au kuhatarisha mahusiano yenu ili kuprotect urafiki wako. Sasa maana yake urafiki wako ndo muhimu kuliko hata hiyo ndoa. Ndo tunarudi sasa huko, huo urafiki kuna kitu gani hasa? Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kunahitajika uwazi wa hali ya juu sana, uaminifu wa hali ya juu sana, ukomavu wa kihisia ambao kuna mtu ameandika vitu kwa kifupi sana lakini vilivyonyooka, akasema kusiwe na kutamaniana kihisia kabisa, ambayo haiwezekani kuwa kwenye mpangilio tangu awali. Yaani hiyo inakuja baadaye.
Kweli. Yaani sio pigo zangu miwa karungi.
Yani sasa
Alo, baadaye utaelewa tu hizo pigo. Gani abujibuji mtoto charming.
urafiki hauanzi kwa, yani hauanzi ghafla kwamba nimekuja hapa ninawekeza ninafunga mkataba na huyu mtu atakuwa rafiki yangu kuanzia leo. Hapana. Unaanza anonymously. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kutokuwepo kwa kutamaniana kihisia inachukua muda sana kugundua kwamba hichi kitu hamna. Kwa hiyo kwa watu ambao wameoana au wako kwenye mahusiano ambao ni serious sana, ni wazi na ni dhahiri shahiri kuna umuhimu wa kumshirikisha mwenzako ajue zile sehemu ambazo uko. Kwa mfano mimi nikijaribu kujitolea mfano mimi mwenyewe, mimi nina marafiki wa kike nafikiri kama watatu wanne, lakini ni wa marafiki ambao naweza nikamaliza hata miaka miwili sijakutana nao, ni kwenye simu tu.
Ndio.
Therefore kama napiga simu mwenzangu anaona loudspeaker namweka tu.
Kwa hiyo anajua yani conversation inaishia pale pale.
Anaweza kaa anakutania baby nini yani. No, kuna marafiki kabisa.
Haipo na wameolewa.
Sio marafiki zangu.
Ogopa.
Na wameolewa, nafikiri mmoja ndo hajaolewa na mtoto.
Ah, okay.
Lakini hakuna
Kwa hiyo simu
Lakini kuna ile urafiki mnaweza mkaa dia
kuitana my dear. Haina wewe.
Hapana.
baby, umekula, umefanyaje?
Ni kwa nini akuite dear? Unaitwa Mutegeki.
Hapana.
Baby mkubwa wa jambo.
Na simu
Wewe ni Wakarungi.
Hadi anasema labda baby mkubwa wa jambo na yuko loud.
hapana.
Baby mkubwa tumlee baby wetu huyu.
Hapana, mimi na kwa mfano wangu mimi simu inaweza kachukua hata wiki mbili hatujapigiana. Kwa sababu ni watu wazima ambao wengine tumekutana vyuo vikuu, mmoja tumekutana sijui sekondari.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ni level fulani tumeshafikia. Lakini katika hatua hii lazima uwe muwazi. Kama huwezi kuwa muwazi unahatarisha mahusiano yako. Inawezekana una nia njema kabisa. Na kingine nachotaka kuongezea kwenye hili, watu wasichanganye mahitaji yao ya binafsi yanayotokana na majukumu yao pengine ya kazi, muingiliano wa kila siku na urafiki. Hapo umejenga msingi wa wewe kuweza kufanikisha masuala yako. Na huo msingi unajengwa na ukaribu. Kwa hiyo ni ukaribu ambao of course ukiweka wazi kwa mume wako au mke wako atauelewa. Yaani kwa nini MC Kibibi amesema hapo yuko single? Bado sijasahau. MC Kibibi kama angekuwa na mume. Sawa. Yaani kwa nini mume asielewe kwamba labda anawasiliana na mtu fulani katika mlengo wa kazi?
DJ ambaye ni mfanyakazi mwenzake.
Ni kitu cha kawaida ukielewa. Usipokielewa sasa wewe ni gubu lako ni Pro Max. Umeona? Kwa hiyo ni watu watofautishe uhitaji wao wa kikazi. Mmekutana katika mazingira ya kazi na mazungumzo yenu yamekwenda sana huko zaidi. Unajua unapokuwa msiri, siku moja mume wako au mke wako anaweza kukushangaza. Unamwambia naenda sehemu fulani hapo nakutana na fulani, tuna jambo fulani la kuweka samba, wacha nikusindikize. Afu unaanza kutokwa na kigugumizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe sio muwazi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ndoa tunakuwa wawazi, waaminifu na tuwe tumenyoka.
Asante. Naomba nisome huu ujumbe, ameweka pointi ya msingi hapa. Anasema mambo vipi jamani, urafiki upo kati ya me na ke. Tena hawa wanawake ni wazuri sana ukiwa nao na urafiki. Wanajali sana.
Yeah.
Tena wanaheshima. Sio kama wanaume. Yaani wanaume wanakuwa na unafiki fulani hivi wakati mwingine.
Ah, okay.
Yaani wanaume wanapenda kuwa na urafiki na wanawake wanajali sana.
Okay. Ah, okay. Labda hii inaibua swali lingine lakini Messi.
Kuwa makini na mwanamke anayekujali wewe.
Sio kwamba Eva labda yani kama ambavyo wanasema mimi nikihudumiwa nikienda sehemu nikahudumiwa na Messi nakuwa very comfortable kama mwanaume. Na Messi akihudumiwa na mwanaume anakuwa very comfortable sababu ile ya negative na positive.
Hata hospitali mimi naulizwa chagua daktari na chagua wa kiume.
Labda si kwa sababu urafiki wa jinsi mbili tofauti unaweza ukawa mzuri sana. Hao watu wakawa na chemistry wana nini kutokana na hiyo
Nimesikia huyu anasifia tu anajali.
Ni nani? Ni
Sio kwamba urafiki au na genes ambazo zinafanya mnakuwa attracted, hapana, lakini ni kama alivyosema, urafiki unaanza anonymously.
Okay.
Kuna vitu ambavyo uta learn kwa huyo mtu ambavyo it's either vinakuvutia au kuna kitu kakiona kikakuvutia kwa mtu fulani. Unapoenda sehemu unachagua gender ya kusaidia. Kama mimi msichana nataka anisaidie dokta wa kiume ndo na feel comfortable. Na feel comfortable kwa sababu naona kabisa hata ni judge. Kuna namna atani treat nita feel okay kwa sababu sio gender yangu. Wewe mwanaume utaenda kutafuta service, utatafuta mwanamke, utasema mwanamke atanielewa. Kwa sababu una assume kwamba huyu anaweza kawa kama mama yangu, huyu anaweza kawa ni mtu fulani ambaye atanisikiliza, atanipa huduma fulani kutokana na tofauti na mwanaume. Mwanaume mwenzangu ataniambia, "Ah, wewe bwana, hebu jikaze, ondoka." Lakini mwanamke ataniambia, "Ah, bwana pole, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, it is okay."
kwenye hilo nina mfano.
Kuna namna ambavyo uta feel okay emotionally.
Asante.
Kwa hiyo kwenye kutafuta services na gender tofauti, kuna namna ambavyo mapokeo ambayo tuna expect kutokana na ile gender tofauti inavyo tu treat.
Asante. Na muda wetu sio rafiki, mtege
Ah, okay.
Yeah.
Asante.
sekunde moja.
Alichokisema hapo, kuchagua mtu wa kuhudumia jinsi tofauti. Kwa mfano ukienda hospitali, kwa mfano mimi nikaenda labda nina UTI, sawa. Ninapotibiwa na mwanamume tunazungumza story kabisa za lugha ya mtaani, story za kihuni kabisa tunazungumza. Lakini nikitibiwa na mwanamke, sawa, kuna namna ananiuliza maswali ambayo yanatokana na ile experience ambayo anaijua kutoka pengine kwa mwenzangu, sawa, ambayo yananifanya nakuwa na attention.
Okay.
Umeelewa? Alafu nikizungumza na mwanaume mwenzangu ndo daktari, tunazungumza, tunacheka tu, lakini of course atanipatia dawa, atanihudumia vizuri kabisa. Lakini kuna sehemu fulani ambayo hatufiki kimazungumzo kwa sababu tunazungumza kwenye ushikaji.
Asante sana.
Asante sana. Jamani, muda wetu umetupa mkono. Muda wetu sio rafiki yetu kabisa. Kwa tuwashukuru tu wanajopo mlioshiriki.
Asante Msiki Bibi, asante Eva, asante Mutege. Mimi ni David Wakarungi, rafiki yako.
Rafiki yangu. Tukutane Jumamosi ijayo, pia tutakuwa na mada nyingine.